Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa murua kabisa wa kukuletea wewe update pamoja na zote zinazotrendi kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Cha kufanya wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, inatakiwa ujiunge ili upate habari kama hizi za michezo kila siku. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mdau pamoja na familia yetu ya michezo ambayo hutopitwa na habari zote kila siku. Habari kubwa ambayo siku ya leo imekuwa ikitrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni klabu ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo wake wa jana ule wa kimataifa wa ufunguzi kabisa uliopigwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, pale uwanjani kwa Mkapa, ambako tuliona namna ambavyo klabu ya Young Africans iliweza kujitetea, kupambania, lakini pia kuhakikisha kwamba ile heshima kubwa ambayo waliijenga kwa muda mrefu uliopita inaenda kurejea tena, lakini kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata furaha ile ile ambayo ilikuwa imepotea. Sasa lakini mwisho wa siku tuliona matokeo yaliweza kulemea upande wao na wakaweza kupachikwa bao 2-0, kitu ambacho kiliwaacha midomo wazi mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans. Sasa upande wa pili wa Simba, msemaji la kimataifa Ahmed Ally amefunguka na kuongea mengi sana kuhusiana na mtanange wa majirani Young Africans, namaanisha pamoja na Al Hilal. Ahmed Ally yeye kama kawaida yake amekuwa ni mtu wa kuweza kuleta masahara, lakini hata hivyo pia amezungumza zaidi kwa kuulinganisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans kwa kudai kwamba kwa sasa hivi Simba ndio timu ambayo imekaa imara na timu nambari 1 kwa Tanzania. Ameona kabisa kikosi ambacho wamekipanga sasa hivi hapatakuwa na timu nyingine yoyote ambayo itakisumbua kikosi hiko nambari 1 cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ally ameongezea kwa kusema kwamba majirani wajifunze wapi walipokosea, wakae imara zaidi, la sivyo wakikutana na Simba tena ni kipigo ambacho hakitaelezeka. Sasa ukiangalia kwa upande wa comment, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kama kumjia juu Ahmed Ally hivi na kuweza kufunguka maneno mengi ambayo tunajua mashabiki.